TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Mufti wa Burundi. Inshallah tusikilize na yeye kalima yake ya mwisho kwetu ili tuendelee kuzingine harakati inshallah. Karibu naibu mufti.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, amma ba'd. Watukufu wa Islamu, nimepata fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha na akatujalia kufungua hadhara hii ya Ijumaa, nafasi ambayo ni nafasi kubwa katika desturi ya nchi ya Burundi kwa Uislamu, kiasi ambacho misikiti nakaa miaka kadha wa kadha bila kusaliwa swala ya Ijumaa. Maana yake katika wiki swala tano zikawa zikukamilika zote kama jinsi inavyostahiki. Hivyo kila kitu na wakati wake. Warundi ndo wanasema inkoni hira kugihe. Hii ndio muda muwafaka. Tuombee rehema na amani kiongozi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, kwa jina la Mheshimiwa Mufti na jina langu naibu mufti, kwa uongozi wa Kiislamu COMIBU, tunawashukuruni sana kuona tuko pamoja kunako ibada. COMIBU ni idara inaongozana kiibada na kimaendeleo. Hivyo tunafurahishwa kuona Waislamu wanasali pia wakiwa na msimamo wa Ahlus Sunnati wal Jamaa na kufata nyayo za salafu salih wema waliotutangulia. Hawakuwahi kuacha Ijumaa hata siku moja. Walielewa maana ya Ijumaa kwamba ni siku tukufu katika Uislamu, siku ambazo tunajivunia, siku ambayo ndiyo Nabii Adam kaumbwa, kaingizwa peponi, katolewa peponi, kafa na atafufuliwa pamoja na sisi siku ya Kiyama, siku ya Ijumaa. Dhalika yaumu majmu'u lahu nas wa dhalika yaumu mashhud. Hiyo ni siku watu watakusanyika, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Watukufu wa Islamu, Ijumaa ina muda muwafaka wa kuitikiwa dua zako. Inapoafikiana na dua zako, hiyo saa haitorejea nyuma. Ujumbe wangu ni kwamba bado kuwashukuruni. Unajua viongozi ambao wanatembea katika waraia wanakuwa na misemo yao kinyume na wenye tunakaa idara huko. Ni sawa na polisi na mwanajeshi, jeshi askari hawako aina moja. Hapa kiongozi wangu ametumia usulubu kwamba msikiti haukujaa, lakini umejaa na ukapitiliza, kwa sababu ni mara ya kwanza na wala hakuna mikrofoni. Bali ujumbe, kitu cha kwanza tutajitahidi na kuambia wabosi wetu hapa, kitu cha kwanza ni mikrofoni, kisha na kusafisha penye panaweza kusafishwa hata kabla hujajenga, sababu ibada kuna watu wavivu wavivu wakikuta fasi zimejaa wanajiondokea. Kwa hiyo ni kufanya juhudi inshallah, tujitahidi tuone kwamba Ijumaa imethibiti sawasawa na watu wamepata nafasi ya kusalia ya kutosha.
Na nimesikitika sana niliposikia msikiti kwa kule kwa Sheikh Juma Katamara pale, eti na wenyewe hauna Ijumaa. Ni kweli wako nayo waishanzi hii barabara ya 9 hii ni aibu. Misikiti yote watu wasali. Nadhani watu tulikuwa nao kabla ya siku kadha, nimekuja kuwatangazieni. Nimewaambia kama jinsi kiongozi alivyozungumza hivi, imamu wa siku hizi ndio kiongozi. Pengine kuna watu walikuwa na shaka, hawajui kutofautisha imamu na mkurugenzi. Na simu zinasumbua wajuzi, unasikia Sheikh salamu alaykum, kiongozi na imamu nani mkubwa? Nikamwambia kishaitwa kiongozi ndio mkubwa, imamu ni wa kuendesha ibada, imamu ni wa kufikisha, hachukui hatua. Lakini hivi sasa kwa hiyo muda imamu ndio kiongozi tena ndio mkurugenzi. Mambo yamekuwa shwari kabisa. Kwa hiyo namaanisha kwamba nikatoa mfano, pawe mawasiliano kati ya imamu na wamaamuma. Mawasiliano ya kwanza ni kukaa chini, watu wanajifunza namna ya kuishi na watu. Mramadhani watu wamekuja kusali Ijumaa. Mnajua watu wanaongezeka na shaitani zinakuwa zimefungwa kamba. Sasa imamu atasubiri eti saa 6:30 au la muhimu ni kuangalia kama watu wameenea. Unatazama kama si hata idadi, kuangalia kama watu wanapata utulivu, kwa sababu mawaidha yanaelekea ni watu wenye utulivu. Watu wako wanapigwa na jua eti tunasubiri saa. Haiwezekani. Wape hotuba, mwenye kuchelewa atasali dhuhuri arudi nyumbani. Kwa kunusuru wale ambao wamekuja mapema, kunusuru wale ambao wamekaa kwenye jua, kunusuru wakina mama na wenyewe wamekuja na watoto zao. Hivyo tu niseme kwamba ujumbe wenyewe kama jinsi kiongozi alivyoeleza hapa, ndio ni nasema kwamba hivi COMIBU ya sasa sio ile ya zamani. Tunapaswa kubadilika. Na ni kwamba hili jambo la kukusanya pesa 1000 moja katika nyumba kila kichwa, kama vile zakatul fitri, mkiwa watu watano zigeuke 5,000, mkiwa watu 10 zigeuke 10,000, au pawe idadi kadha. Lakini kwa kuwa viongozi pia wanakuwa karibu na mikutano mingi na mimi bado niko bize kidogo, huenda ndio ujumbe. So kuna khiari waseme kila nyumba 5,000, penye panaishi watu wawili 5,000, penye panaishi watu 10 5,000, au kila nyumba ilipe sawa na kichwa cha mtu. Na ndio Isa ametuelezea sawa na kichwa cha mtu, na mtoto amezaliwa leo nini. Na huko hatutofika hadi tuaminiane, ionekane kwamba viongozi ni waaminifu, ionekane kwamba viongozi hawatoharibu pesa za waraia, ionekane kwamba viongozi watajali wa raia wao, maimamu watajali wa maamuma zao. Maamuma akipatwa na matatizo maradhi hospitalini, tusijivunie haya mashirika. Kuna mambo mengi Waislamu tutajifunza. Shirika la mtu linataka kuja msikitini linalazimisha watu, shirika liwagi linalazimisha mtu, lakini COMIBU ni serikali. Serikali inalazimishaga, serikali inalazimishaga, ila shirika liwezi kulazimisha mtu. Shirika ukipewa nafasi msikitini, unakuja kuomba wateja, wakikubalia wachache sawa, ukiwapata wote sawa, lakini hauji kuamrisha. Kwa hiyo majukumu ya kila Muislamu anapata matatizo, hatoenda kulalamikia Muislamu maamuma, hatoenda kulalamikia shirika, kwa sababu shirika ukishakuwa mteja wao, ule mteja anaweza kukushtaki, mimi nilitoa pesa kaza wa kaza wa kaza, sawa, kwa hiyo hatukugawa, hawakunifuatilia, na mahakama mnaenda, lakini mzazi wako au serikali uweze ukaenda kuishtaki. Serikali utaishtaki wapi? Lakini ni majukumu ya serikali na ndiyo wazazi kufuatilia wa raia wao. Lakini pia kabla raia hajafikiwa, kwa sababu kila jambo linahitajika usalama wa mtu. Usalama wa mtu ni upande wa dawa, usalama wa nafsi, watu wapewe dawa kwa utaratibu. Usalama wa pili, usalama wa tumbo. Waraia watakuja kufikiwa na viongozi wao walishafikiwa. Ili wahifadhi ile mali vizuri, ni kiongozi kujua kwamba na yeye ana chochote anapata angalau mwisho wa mwezi, ili asiwezi kuiba pesa ya waraia, kwa sababu kama ukupata na utaiba. Lakini mimi Na wakazeni moyo kwamba mambo amebadilika. Ndiyo mwanzoni ni pagumu, hata mwishoni dua zenu zinahitajika. Kwa hiyo tu niombe kwamba msemo wa kiongozi mufti wetu anasema aljamaatu wa rahma walfurqatu adhabun, watu kwa kitu kimoja ni neema na kuachana ni matatizo. Na mimi niseme kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim iya'lamillahu fi qulubikum khaira yutikum khaira. Mwenyezi Mungu hawezi kubadilishia watu hadi nao wabadilike. Pia Mwenyezi Mungu akijua kwamba tuko watu wazuri, vizuri vyote vitaishia kwetu. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali ibada zetu na atupe afya njema. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.